Kitengo cha ujasusi nchini Kenya DCI kimetangaza kukamatwa kwa mshukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya. Mshukiwa kwa jina Charles Obaga Kavehere alitolewa mapema asubuhi ya leo kutoka kwa basi lilokuwa likielekea gatuzi la Nairobi kutoka maeneo ya Moyale. Dawa za kulevya aina ya kokeni yenye gramu 417 ziligunduliwa zikiwa zimefichwa chini ya nyayo za ndani za viatu vyake. Wakishughulikia habari za kijasusi, maafisa wa upelelezi wa kupambana na dawa za kulevya pamoja na kitengo cha usaidizi wa operesheni walinasa basi la kampuni ya Score Investment Limited katika sehemu ya Blue Post maeneo ya Thika, wakifanya msako mkubwa ambao ulimtia mbaroni Charles Obaga Kavehere mwenye umri wa miaka 24. Mshukiwa alipelekwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport kwa uchunguzi zaidi, ambapo maofisa wa upelelezi walibaini kuwa kando na gramu 417 zilizokadiriwa kuwa ya shilingi milioni 1.8 za Kenya, alikuwa amemeza dawa nyingi zaidi akikusudia kuuza alipokuwa akielekea. Kwa sasa mshukiwa Charles Obaga Kavehere yuko chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi maeneo ya JKIA, akisubiriwa kutema mifuko zaidi za kokeni aliyomeza na taratibu zaidi za kisheria kuchukuliwa. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazulu wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.